La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limeni,
Shem vipi lakini?
Safi, za kwako?
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Okay.
Hivi shemeji, rafiki yako unawasiliana naye kweli?
Shemeji, hapo ndo mtihani ulipo. Maana Anko Chaya mwenyewe hajawahi kumpata hata siku moja kwenye simu. Mimi mwenyewe kila nikijaribu kumpigia namba haipatikani. Ila cha kufurahisha ni kitu kimoja tu kwamba mimi kuna vichenji fulani nimevipata. Kwa plani yangu ilikuwa kesho mimi niende na nilikuja kukuaga. Ni yangu niende town nikamtafute.
Kweli shemeji, sijui nikwambieje. Sijawasiliana naye toka ile siku ya ndoa.
Sasa hapa mimi kesho uhakika. Kikubwa tuombeane, nifike salama na mipango niliyoifuata kule ikafanikiwe. Mungu akisaidia mimi narudi naye.
Sema ni shemeji, naomba nisaidie. Kama utafanikiwa kumpata, mwambie mimi namkumbuka sana na pia hapa nilipo na ujauzito wake.
Shem kweli?
Ndio.
Hilo jambo la heri sana unajua. Yaani nahisi kama nikimpata nikimwekeza hili swala atafurahi mno. Du.
Ndio hivyo shemeji yangu, ndio maana nikataka nikufuate wewe ili nikuelekeze hayo maswala.
Ya shemeji umenifurahisha. Kwa mimi kesho mapema alfajiri napanda gari. Tuombeane tu uzima, nifike salama, kila kitu kiende salama.
Haya, sawa.
vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba.
Makodi, mambo?
Poa, niambie.
Poa tu, mzima.
Niambie ulichonitia.
Makodi, lengo la kuita hapa ni kuwa nataka nikwambie kuwa Baraka hayupo. Baraka ameondoka, sasa hivi yupo kijiji cha jirani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba hii nafasi ambayo hayupo tuitumie mimi na wewe.
Ona matatizo sana. Matatizo yametokea juzi tu, leo nataka turudiane tena. Sikiliza, Baraka alikoenda kama ameenda kuniloga mimi, nitajuaje? Afu nitafuta matatizo wewe.
Makodi, mimi ndo namjua Baraka. Baraka hawezi kufanya kitu chochote kile. Yaani hawezi, naomba uniamini basi eh?
Wewe una akili ndogo sana. Yaani Baraka ameondoka, hujui atichoenda kukifanya huko ni kitu gani. Unaona? Wewe unang'ania tuje tena tufanye watu nani tu, yani tuwe close wewe na mimi. Sikiliza, kama Baraka kule ameenda kuniloga, wewe unataka nijiachie tu hivi. Wewe una masiara kweli.
Makodi, basi nielewe. Mi Baraka namjua vizuri. Baraka hawezi kufanya kitu chochote. Itakuwa tu ameenda huko jana matembezi yake. Afu kwanza hata hivyo yule ni muga muga, itakuwa amekimbia bwana. Makodi, huu ndo muda wetu, tutumie mimi na wewe.
Kwani ulikuwa unataka nini? Lengo lako haswa sana ni lipi?
Afu kwanza, si unajua kama mimi nimekumisi. Twende basi nyumbani.
We, nani akauponza? Yaani mimi naenda kwa mwanamke. Mimi. We. Vikao mimi nahudhuria vizuri kabisa. Yaani ukitaka wewe ujinga tukaufanya, twende ubalozini. Ubalozini sawa, kwa sababu kule si unajua mimi mwenyewe ndo meneja, mimi kule ndo balozi. Bila kwenu. We. Naijua hiyo.
Basi sawa, twende huko nyumbani. Twende nyumbani kwako.
Wewe mtoto, kwa sababu tu unajua kabisa mimi madhaifu yangu yako wapi. Ndio maana nilifanya vitu kama hivyo hapo. Da. Ila mimi unioze.
Kwanza nikuulize. Hivi hicho kibegi wago unabebaga nini? Maana muda wote nakuona upo nacho.
Afu wewe tena unanichanganyia mada tena. Hivi umenifuata mimi au umenifuata hiki kibegi? Unajua kwamba mimi ni mfanya biashara, hiki kibegi cha deliver. Hapa ni kuna tozi mmoja hivi nampelekea viatu hapa, umeona? So unajua matozi kwa nampelekea vitu vikali kama hivi.
Ah, tuachane bwana na hayo.
Unaona?
Tuondoke bwana, tuachane na hizo mada. Twende basi.
Sema una maswali mengi we mtoto, nataka uniboe.
Leo mwendo wa mikasi tu. Hakuna mtu wote wa kutusumbua sumbua. Chama ndani baby. Changanya leo, yani mwendo wa umu. Kuba babake.
Dada, naomba nisamehe dada, najua siku ile nimefanya makosa na dada Zawadi, nimefanya vitu sivyo dada, ilikuwa sio akili yangu dada yangu.
Nikusamee umefanya nini?
Ile siku kwa nimemwagia chai hapa, ile siku kwa nikapiga nani mapanga, ilikuwa sio akili yangu dada.
Ilikuwa akili ya nani?
Akili za bangi tu dada yangu, naomba nisamehe dada.
Hapo unaomba msamaha au unajaribu?
Hamna, sijipanishi dada yangu, naomba nisamehe. Kwa Amina ndio maana nikapata hasira.
Kwa hiyo Amina ni bora kuliko sisi dada zako, si ndio?
Hamna, ni bora nyie wote, wote ni bora. Wote ni bora.
Sasa kama tungekuwa bora ungetupiga hapa na mapanga sisi dada zako. Wewe unataka kweli msamaha wangu?
Nataka ndio msamaha.
Uko serious umekuja kuomba msamaha? Ah, kama unataka msamaha wangu, lala hapo chini nikupige na mimi kama ulivyotupiga siku zile. Tena fanya haraka ulale vizuri. Haya. Lala hapo, weka matako yako.
Dada, naomba nisamehe dada.
Hamna msamaha bila kupata kitu unachostahili. Lala hapo chini. Ah, weka kichwa sawa, weka kichwa vizuri. Ah, hiyo mikono toa. Weka vizuri, sio kama unapiga push up hapo. Angalia chini.
Ai dada Gia.
Wewe umefunga. Funga mdomo wako.
Dada.
Haya, njoo Zawadi nayo mkunte huyu. Yaani ule hamna kuonewa huruma huyu. Fanya haraka, njoo njoo. Ah, shika, mtandike mpaka akome huyu.
Yaani wewe mdogo wangu tatizo lako wewe mbishi sana. Kila siku mimi nakwambia. Wewe nilikuwa nakwambia acha ubishi. Haya amka. Amka. Haya nyamaza. Pole. Usirudie tena, umesikia? Hapo nataka hizi nywele ukanyoe. Uwe mtoto mwema.
Haya.
Dada, nisamehe Dagile.
Mimi nimekusamea mdogo wangu. Nimekusamea kwa moyo mmoja. Ila nakupa sharti kuanzia sasa hivi hizo nywele zako sitaki kuziona, sawa?
Moja.
Na wewe si ndio ulomnyoa huyu hivi eh? Yaani na wewe ndio ukamnyoe vizuri nywele zikae sawa. Inavyoonekana unamfundisha tabia mbaya mdogo wangu, maana anaharibikiwa. Sawa? Wewe Zawadi umeona vinywele vyake vilivyokaa, ndio maana anamharibu na huyu. Sasa kuanzia leo hizo nywele sitaki kuziona, umenielewa? Wewe si unahitaji msamaha au unahitaji masiara?
Haji msamaha dada.
Basi hizo nywele sitaki kuziona, umenielewa? Yaani mimi nyewe nimewaleeni vizuri lakini sio hata mkoje.
Sawa dada zangu.
Kanywe hizo nywele ili hata mtu kibarua upate kuliko hivyo unavuta mabangi. Yaani masharti yangu kuanzia leo sitaki kuziona hizo nywele na kule huko unapokaa huko kijiweni sitaki kuona.
Sawa, sawa.
Sawa? Kaa hapa hapa nikutafutie hata kibarua ufanye. Umenielewa?
Sawa dada.
Haya. Hebu Zawadi njoo mdogo wangu kwanza. Ujue nyie ni wadogo zangu, sawa?
Sawa dada.
Mama mimi kaniachia nyie, wadogo zangu nyie. Tuko watatu tu, hatuna baba, hatuna mama. Sasa wewe mdogo wangu badilika, wewe ndo mwanaume tunayekutegemea. Sasa wewe unakuwa hivyo, sisi tutakuwaje? Tena umepata rangi nzuri, rangi ya mama. Mwenye mama jinsi alivyokupenda mpaka akakulisisha mpaka rangi yake. Tatizo mama kakupa jina la babu washawasha na tabia zake zote umezichukua wewe.
Una kazi ya kuwashwa tu.
Yaani unatuacha mpaka sisi dada zako.
Lakini Dagie anayemfundisha tabia mbaya ni huyu.
Sasa sisi tumekusamea mdogo wangu, sawa? Nataka ubadilike uwe mzuri. Rafiki yako tunamwona kidogo. Kavaa mwenyewe suruali yake nzuri. Huyu hata akikutana na mtu babani kidogo anaonekana mtu.
Kuanzia leo hataki kuona hizo nywele. Hataki kuona iko kichupu chovaa, sawa? Umeelewa eh? Jamani wadogo zangu, njoo naye rafiki yako, maanake bila yeye tusingekusamehe jamani. Huyu kweli rafiki yake kipenzi.
Shikamoo baba.
Marhaba Naima, ujambo?
Salama.
Haya, jana nimerudi sijakuona.
Tulela tu uko mbele mna rafiki yangu.
Nikwambia kabisa kwamba ukitoka nyumbani uniage kwanza, usiondoke tu kama babako sipo. Aliyekuruhusu kutoka tu alafu unaenda kuzura kwa alafu unachelewa kurudi nani? Nani labda?
Samahani baba.
Eh?
Samahani kama nimekosea.
Kila siku unaniomba samani mwanangu, hiyo tabia unaifanyaje? Usinikakanye hiyo tabia, sio kila siku samani.
We mzee wewe, wewe mzee wewe, we mzee, kaa mbali na familia yangu. Nakwambia kaa mbali na familia yangu. We uoni aibu? Una haya kwa haya niendelea? Nimeshakwambia kaa mbali na familia yangu.
Baba, yule ndo mamake Baharia ambaye kila siku nilikuwa nakwambia, ambaye ndo siku ile hadi ukanikuta na mwanae hapa, nilikuwa nahitaji sana uwepo wake.
Majuba.
Nishakwambia kaa mbali na familia yangu. Nimekwambia kaa mbali na familia yangu.
Ma. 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 Majuba.
Baba, yule ndo mamake Baharia ambaye kila siku nilikuwa nakwambia kwamba mimi nina mwanaume wangu ambaye mimi nampenda na ninahitaji kuolewa naye, na pindi ninapotaja jina lake huwa najisikia furaha sana. Au vipi babangu?
Naima. Unajua unaongea na nani? Unajua unaongea na nani? Pumbavu sana, naomba utoke hapa mahali nilipo. Ingia ndani haraka. Ingia ndani.
Amina, unajua mimi nimekaa nimefikiria kuna swala nataka nikwambie. Sijui utalikubali.
Jambo gani hilo dada?
Mimi nimewaza uitoe hiyo mimba.
Nitoe mimba?
Toa mimba hiyo. Hivi ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Haya maisha hapa nyumbani kwetu unayaonaje? Maisha magumu, uchumi wetu ni mdogo. Mama mwenyewe spana mkononi, leo mzima, kesho mgonjwa. Haya.
Dada, hivi unadhani kutoa mimba ni jambo rahisi sana?
Amina, hujaamua. Hakuna la ushindikanika, wewe hujaamua. Amua afu niambie.
Hivi kweli dadangu uko serious na hicho kitu?
Nipo serious Amina, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Unajua mimi nakupenda sana. Sijui unanielewa. Sasa nakushauri kitu ambacho faida. Amina, hebu nikuulize swali. Huyo bwana wako huyo mpaka leo hii kakutumia shilingi ngapi? Basi asikutumie hela, kakupigia simu. Haya, unamleaje bila baba?
Dada,
Kwani wewe imeingilia wapi?
Sasa mimi nasema ukweli, mimi nifanyeje? Nifiche? Kwani ni uongo?
Haya, basi sasa ngoja nifikirie.
Sasa ndio ufanye haraka. Hichi kidubwasha hichi hakijakuwa. Kikikua tunashindwa. Mapema tunamaliza. Bado kibichi.
Kwa hiyo dadangu, inawezekana?
Mapenzi vipi?
Poa.
Nimeamka mapema mwenyewe na nilikwambia jana kabisa kwamba kesho mimi nina safari, hata hujanishtua.
Mimi niona nisikusumbue, ulikuwa umelala umechoka mwenyewe jana.
Ah, na kweli jana, wewe unajua. Ah. Yenyewe iko wapi? Au ndio hiyo?
Chai yako ipo. Nikuandalia?
Niandalie hapo. Nifanye chap chap hapo. Baby, vipi nimetoka chicha? Sasa mimi muda wenyewe ndio huu hapa. Unajua magari yenyewe ya shida. Kwa hapa mimi Mungu akijalia, yaani ndani ya siku 3 hizi nitakuwa narudi. Kwa Mungu anisimamie, mambo yaende sawa sawa.
Sasa kwa hapa nyumba unamwachana.
Sasa ni mama mjengo saa hizi. Wewe tukiamua kuja kulala, ukinimisi unakuja tu unakaa kuna vitu vyangu humu ndani, naambia da unanikumbuka. Kwa hiyo wewe niombe tu mchumba, sawa?
Usitoe basi kurudi makodi.
Ah, mimi mbona sikawii baby? Unajua ninavyokupenda. Sema tu sija watu wakaniibia. Sawa. Hata kunichumu. Ah, mwanamke amekuwa mkatili. Utaniua wewe mtoto. Basi sawa baby. Take care.
Shikamoo mjomba.
Haba, bali huku za huko utokako.
Salama, habari za?
Habari za hapa nzuri na sio nzuri.
Si hatujambo, sijui nyinyi.
Umekuja kwa usalama?
Ndiyo mjomba. Mjomba bwana, mimi lililonileta hapa ni kuhusu huyo nani Rashid. Hivi unawasiliana naye kweli?
Na bora ulivyokuja, maana kichwa changu kinavurugika mambo mengi. Huyu mtoto huyo toka alivyokwenda huko mpaka sasa hivi sina taarifa naye, hata kama kuna mtu nimemwagiza aende akamfuata. Lakini katika jambo hili najitahidi kadri ya uwezo huyu kijana apatikane ili aje akute majukumu yake ya kuhusu kunilea mimi. Mimi nauma mpaka sasa hivi unavyoniona.
Mjomba wangu, kuhusu mimi yani si jambo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Japo kuna changamoto kidogo, lakini hivyo hivyo tunakabiliana nazo.
Changamoto tena?
Mjomba. Natamani nikwambie, lakini utakuja kufahamu tu. Binadamu tunasema ni za kawaida.
He, lakini ingefaa hizo changamoto. Sijui kama unaweza ukaona basi kama kuna uzuri wa kunieleza changamoto, kwa sababu yule aliyokwenda kule wa kwangu mimi, wewe tena umeshakuwa kwangu mimi, unaweza kunielezea changamoto?
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba, kitu nikitakacho sikipati kwa wakati, naisha kula kwa macho, siendani na nyakati, hata tamu yangu ona sasa shageuka shubili, kumpenda kote ona leo kaniacha alfajiri, utamu wa penzi nkamwongeza, nikizani wa kwangu tena kufanya kuchombeza, kumbe sio vyangu, afadhali kipoteza toka mwanzo, ningeweza kujiongeza kwenda ng'ambo. Oh, vumbi la macho haijafika alfajiri, vumbi la macho akili vumbi lishatenda, vumbi la macho na kesha kujitabili, vumbi la macho subiri kesha Maulana, vumbi la macho.